Ni binti mwenye umri wa miaka 14, yuko kidato cha kwanza na alirudi tu nyumbani kwa dharura, ni mwanafunzi ya.
Ah, yani huyo alotoroshwa ni binti. Ah, nijua mtoto mdogo kabisa, kwa hiyo miaka 14.
Na mtoto mdogo kamwacha, mtoto wa miaka 5 kamwacha, na mtoto wa miezi 6 kamwacha.
Kaondoka na mkubwa.
Kaondoka na mkubwa wa miaka 14. Yaani hivi kilichotokea ni kwamba kuna dada wa kazi ametoroka nyumbani, lakini ametoroka na mtoto wa bosi wake. Yaani kaondoka na mtoto wa mwenye nyumba kubwa.
Dogo hilo.
Na huyo mtoto aliondoka naye ni binti mwenye umri wa miaka 14, yuko kidato cha kwanza na alirudi tu nyumbani kwa dharura, ni mwanafunzi ya.
Ah, yani huyo alotoroshwa ni binti. Ah, nijua mtoto mdogo kabisa, kwa hiyo miaka 14.
Na mtoto mdogo kamwacha, mtoto wa miaka 5 kamwacha, na mtoto wa miezi 6 kamwacha.
Kaondoka na mkubwa.
Kaondoka na mkubwa wa miaka 14, kasichana ko, na kalikuwa kamerudi nyumbani kwa dharura, anaumwa.
He?
Kwa akawa amerudi kutoka shule, yuko nyumbani.
Oh. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo dada, na huyo dada tangu amefika hapo kwenye hiyo nyumba ana miezi 4 tu. Umenielewa eh?
Ameenda naye wapi haijulikani.
Mm.
Haijulikani. Ndio jana nikawa nimefika pale kwa ajili ya kuzungumza na mama mzazi mwenye familia. Msikie sasa akiwa anaelezea, maana alikuwa yuko kazini.
Mimi nimeenda kazini ndo nikapigiwa simu na majirani kwamba mtoto analia sana, au dada yake yuko wapi, mbona mtoto huku analia sana. Nikamwambia basi msubiri, anaweza akarudi, labda ameenda sokoni, watarudi. Sasa tunakaa tena, baada ya saa moja tena napigiwa simu tena ni hajarudi, maana saa 8 hiyo inaenda saa 9. Ndo mimi ikabidi nichukue pikipiki nirudi haraka haraka nyumbani. Ndo kufika nikaendelea na kazi zangu, nikajua tu atarudi. Hapo ni msichana wa kazi na mtoto wangu. Amebaki mtoto mdogo wa miezi 6 na wa miaka 5. Ndo alowaacha hapa nyumbani. Kwa hiyo ndo kusubiri mpaka ile usiku tunaona watu hawarudi. Hawarudi, mnabidi tuende polisi, ndo mpaka leo hii siku ya 3 bado hawajarudi. Anasema tu ameondoka, amesema wanakuja, maana yeye ni mdogo miaka 5 ndo aloachiwa mtoto huyu. Kwao mimi sipafahamu kwa sababu nimeletewa tu. Anajua ni mtu wa Morogoro. Mtu wa Morogoro huko ndo niletewa hapa. Basi ndo nikawa niko naye hapa. Kiundani kuhusu kwao sipajui kwa kweli. Ndo nimemtafuta, ndo tunarudi tunapambana hapo sasa hivi kwenda kuulizia huko kwao, kuhangaika. Simu yake hamna, ndo tukuja tukampigia akawa hapatikani, hapatikani, ndo mpaka leo hapatikani.
Na huyo dada ana umri gani?
Hajajua moja kwa moja, lakini anavyosema ukimwangalia kama anaonekana ni mkubwa, lakini ni kwa sababu ni mfupi na nini, anashindwa kujua umri wake ni miaka mingapi.
Aha.
Lakini ni mdada. Endelea kumsikiza mama.
Ana miaka 14, yuko form 1.
Mwanae miaka 14.
Maana alirudi tu anasomaga boarding, kwa sasa alirudishwa tu. Alikuwa anajisikia kifua kinambana, kwa hiyo walimu wakasema arudi kwanza ajiangalizie. Akikaa sawa arudi shule. Kwa hiyo ndo nikapanga Jumatano atarudi shule ambayo ndo leo. Kwa hiyo ndo kapotea toka hiyo Jumatatu asubuhi hapa wameondoka, ndo mpaka leo hawajarudi bado. Watu waliwaona tu wakawa wanauliza eti mmesikia mtoto wetu analia, yule msichana wa kazi ndo anauliza kuna mdada alikutana naye huko barabarani. Na wakati ndo naona ndo anaondoka. Umesikia mtoto analia, yule msichana akajibu kwamba mtoto hata alii. Naona ndo wakaendelea na safari zao sasa. Hamna kuzoeana wala, kwa sababu mtoto wangu waga ni kama hivyo alikuja. Hii ni mara ya pili anakuja ndo anamuona. Hawajawahi kukaa kusema mazoea yale makali sana kujuana, lakini ndio hivyo. Alipokuja trip ya mwisho alikuja siku ilikuwa siku kama ya Jumatano. Kwa hiyo ndo amekaa hapa mpaka Jumapili ile nipo nao, Jumatatu ndio hiyo imetokea hiyo tukio. Mtoto wangu anaitwa Gloria Hassani Salum Salamata. Ana umri wa miaka 14. Jina lake anaitwa Zuhura Shabani. Mtoto wangu muonekano wake ni mdada mwembamba tu, mrefu, mweupe, maji ya kunde tuseme. Na huyo binti naye hivyo hivyo, mweupe naye. Ana vichunusi chunusi kama hivi usoni. Mfupi, tunajua Waluguru wafupi, na yeye mfupi tu, lakini naona mtu mzima yule. Kwa hiyo kapanga tu, sijui kamchukua wa nini, sijui labda kuna sehemu amepata, katumwa labda atafute mtoto wa rika hilo, ndio maana kamchukua mwanangu, sijaelewa hapo.
Umeona eh?
Mm.
Msikilize hapo mama akiwa anamalizia. Anamtaka mwanae.
Ombi langu atakayemuona tu atupigie simu au aende akatoe taarifa kituo chochote cha polisi cha karibu yao. Namba ya simu ni hiyo 0713 01 72 75 au nyingine 0712 93 38 93. Sasa ombi langu, hata kama huyo msichana yuko sehemu ananiona, anirudishie tu mwanangu, yeye aendelee na ratiba zake, maana ndo kawaida yao wasichana kuondoka bila kunani. Sijui yani ameenda naye wapi, mimi sielewi. Kama ametumwa atafute mtoto alika ile akamfanyia kitu kibaya, anirudishie tu. Kikubwa tu mtoto wangu tu arudi, aendelee tu na mambo yake. Kwa sababu uko kwao mpaka saa hizi inavyoonekana ni mama yake kapiga simu leo. Nampigia ananiambia mimi sijatoa taarifa kokote kwa sababu ya mimi siwezi kutoa taarifa, nikamwambia ndugu zangu si wamtafute. Kwa hiyo inaonekana mzoefu huyu msichana kutoroka toroka. Mama yake mzazi ndio nilikuwa nawasiliana naye, nampigia simu mtoto huko leo tena ndo asubuhi nimemuuliza vipi? Si ulisema huku mna ndugu, kuna kipindi alikuwa anaaga Jumapili anaondoka. Bao ndugu zake mwapigia simu. Akaniambia mimi sijawapigia. Nikamwambia mama, kweli siku ya tatu leo mtoto wako hajapatikana. Unaniambia hujauliza kokote. Eti hata baba yake tu nimemficha hapa, hata shangazi yake sijamwambia mtu yoyote. Sasa hao si wanajuana na mtoto wake. Mimi ndo nimemwambia leo, nimemwambia ndo baada ya kumwambia naenda huko kituo cha polisi, ndo kaniambia basi inabidi na mimi nianze kunani kutangaza huku nyumbani. Sasa kama katumwa amchukue mwanangu, basi mimi anirudishie tu. Mtu kamfungia mtoto wa miezi 6 ndani, mtoto kalia mpaka. Afu amemwacha amekaa. Sio kwamba kamelala. Kwa hiyo kakaa mpaka kiuno kimemuma, amelia mpaka amekoma. Bila watu kupita kumsikia na nanili majirani, mimi ndo kuninanili, wangekuwa hawapo. Kwa hiyo mtoto wangu angekuwa hata na hali mbaya. Wamemuwahi, ikabidi mama hapa jirani hapa mjumbe ndo kabidi anani mlango akaingia. Kuingia ndo kamchukua mtoto mpaka narudi namkuta naye mtoto. Sasa wangekuwa hapo, sio alikuwa na nia ya kufanyaje, ya kumnani mtoto sina yazulike.
Kamwacha mtoto wa miezi 6 ndani na mtoto wa miaka 5 ndo aloacha. Kwa hiyo mkubwa ndo kaondoka naye. Changamoto ndio hiyo. Kwa hiyo dada popote alipo, jina lake Zuhura Shabani, dada wa kazi huyo.
Rudisha mtoto wa watu.
Arudishe binti wa watu.
Anamharibia jina Zura.
Arudishe.
Inawezekana ukawa na changamoto zako, lakini hebu usiwahusishe watoto. Rudisha watoto afu dili na familia, ongea na wazazi kama una changamoto yote umepitia hapo.
Kabisa. Mwenzake mwanafunzi kidato cha kwanza miaka 14 anaondoka naye, anaenda naye wapi?
Naona. Alafu alikuwa anaumwa sasa, hatujui hali yake amezidiwa vipi huko.
Imekuwaje kaondoka naye katokomea naye huko? Kwa mamake ndio kwenye harakati za kumtafuta. Kwa hiyo yoyote atakayemuona mdada yuko na binti mweupe mrefu, basi wewe toa taarifa katika kituo chochote cha polisi ambacho kipo karibu na wewe. Haraka tu ukiwaona wasichana wawili, mmoja mfupi mmoja mrefu. Mmoja huyo dada wa kazi wa Zuhura ana vichunusi chunusi usoni.
Mtihani mzito huo.
Hivi ulisema siku ngapi?
Mpaka jana ya tatu, leo ya nne. Kwa sababu ameondoka Jumatatu.
Haya, picha yake kakupa.
Picha ipo baadaye kwa nafasi yake. Mtu yoyote akiingia kwenye akaunti yangu ya Instagram, Ge Habibu ataona, na kwenye YouTube channel nitaweka full story
Sasa hapo kuna picha nani tunayoiona?
yote. Yupo ya dada wa kazi, yupo na huyo mtoto wa huyo mama.
Na huyo kafanikiwa kumpiga picha yule dada, katisha.
Na wamepiga wote picha, wote wawili. Yani yule mtoto wake na huyo mdada wake wamepiga picha wote wamesimama. Yani kama walijua labda kitakachotokea.
Kama bahati.
Ni kweli. Tupige picha muhimu gani?
Kwa tupige picha na wasaidizi wetu nyumbani.
Tupige picha. Ndio kitu cha kujifunza, picha muhimu kuwa nayo kwa sababu kama hivyo umemchukua katika mazingira kama hayo tu ya kuletewa, fanya ndo limetokea jambo, hata picha unamuelezaje?
Uwe nayo tu kwenye simu.
Ndio hapo sasa.
Itabaki story mfupi, mweusi, maji ya kunde, mng'avu mng'avu, ndo story zitakazobaki.
Kabisa. Wadada wa kazi wapige picha, kaa nao kwenye simu yako kama akiba tu.
Kama akiba, na pia itakupa kumbukumbu.